Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Ornela Berahino, ndio jina yangu. Siku ya leo nilikuwa nakuja kuletea ushuhuda wangu, mambo ambayo Mungu amenitendea. Ushuhuda huyu nishautosha. Kuna watu wamesikia katika machano tofauti, lakini leo Mungu amependelea ushuhuda huyu tena tuulete. Ushuhuda una shabaha, una shabaha ndugu yangu mpendwa. Ni ushuhuda ambayo siwezi kunyamanza, ni ushuhuda ambayo Mungu amenipatia niambie watoto yake. Utakusaidia na wewe ndugu. Karibu karibu katika ushuhuda wangu. Basi tutaenda kuanza ushuhuda wangu. Ni ushuhuda ambayo nashuhudiaka, ushuhuda ambayo mambo nilipitia, challenge mingi nipitia katika maisha yangu. Yaani ni kama miaka 6 hivyo inaenda, lakini nashukuru Mungu, Mungu ameshanifungua, nimepona. Lakini nilimwambiaka Mungu, wakati utanipona lazima nende nishuhudie watu. Hatuwezi kunyamanza. Na wakati wote ulikuwa ukiona kama Yesu wakati alikuwa anaponya watu, Yesu alikuwa anawaambia watu, nendeni mkashuhudie. Siwezi nyamanza ndugu yangu mpendwa. Ni shuhuda ambayo umekamata muda kweli, lakini ilikuwa ni shule Mungu alinipitisha. Acha twende tuingie sasa katika ushuhuda. Ulianza aje? Unaweza kujiuliza ushuhuda kweli, mambo ulipitia ndugu, ulianza aje? Ni shuhuda ambayo nilikutana na watu wanaitwa kuwa wanabii wa uongo. Walikuwa wanaomba, ndugu yangu mpendwa, kama kawaida, na walikuwa na Bible, Biblia, na wanasoma neno la Mungu kama kawaida. Nimekutanana nao wakati nilitoka, mimi naishi Uingereza, nikaenda Burundi. Wakati nilienda Burundi, kuna mama tu aliniinvite kwa maombi, akanambia njoo twende kwenye maombi. Kuna mama mmoja yani ana anointing. Huyo mama anaombea watu. Kupitia challenge nilikuwa nayo katika maisha yangu, kupitia mambo mingi nilikuwa nayo katika maisha yangu, nikasema sikukataa mpendwa, ni kama jinsi mtu akikuinvite kuja uende kwa maombi au utakataa. Na mimi nilikuwa napenda Mungu sana, ikabidi nikaenda. Huyo mama tukaonana, nikaona ni watu tu kawaida, walikuwa na chumba ya maombi, watu wanaomba kawaida tu, walikuwa watu wengi, haikuwa mimi peke yangu. Wakati nimeonana na huyo mama siku ya kwanza aliniona, ndugu mpendwa, mbele ya kuendelea ushuhuda wangu, acha nikupatie katika maandiko ya Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 15. Biblia inatuambia tujiadhari na wanabii wa uongo. Utasoma ndugu yangu mpendwa. Na katika maandiko ya Mathayo 24 sura yake ya 11 inaongea wanabii ambao wanavaa ngozi ya mwanakondoo lakini ndani yao ni wa mwambwa mwitu. Ndugu mpendwa, yaani kwa nje unawaona kuwa ni watumishi ya Mungu, wanatumia Bible, wanasoma neno la Mungu, wanahubiri, wana preach, lakini ndugu mpendwa, ndani yao walikuwa na nguvu za giza, walikuwa wanamtumikia shetani. Wakati nimemuona huyo mama kwanza, siku ya kwanza aliniona akaniangalia, nikasikia anaanza kunambia mambo ya nyota. Akanambia, mama, nakuona na nyota nzuri sana, nyota yako inatisha sana. Ndugu yangu, ukikutana na mtu wote ambaye anakuambia mambo ya nyota, be careful na huyo mtu. Kwetu sisi wa Kristo hatusomi mambo ya nyota. Watu wanasoma mambo ya nyota, mpendwa ndugu yangu, Ni watu wanatumia mambo ya giza. Ule mama kitu cha kwanza aliniona akanambia, nakuona una nyota nzuri mtoto mwanamke. Eti hiyo nyota yako yani naitamani. Mimi sasa hadi no ni nini iko naongea? I wish ningejua ni mambo gani iko naongea, mambo ya nyota. Unaona, wakati ukienda kuona nabii wa uongo au mtu anatumia mambo ya giza, pale kwenye ule mtu iko ni kama gisi unaingia kuzimu, ni kama gisi mtu anaingia kwa mfumo. Unajua mtu akiingia kwa mfumo iko na vitu vya giza anatumia. Sasa lazima niliingia kwa hiyo fasi kumuona huyo mama kuwa naitwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, kumbe naingia kuzimu na sijui. Ndugu yangu ule mama wakati aliniona, nikaungana nao, tukafanya kazi ya Mungu pamoja. Kuna siku moja akanipatia siku tatu, siku tatu ya kuhubiri katika kanisa yake. Juu alikuwa ananiambia eti nakuona kwa mtumishi wa Mungu, una nyota nzuri, nyota ya utumishi wa Mungu, kama ungejijua. So akanambia eti nakupanga kuhubiri siku tatu kanisani. Mimi sikukataa mpendwa, mimi nahubiri. Nikaona tu, nikasema tu ni watumishi tu wa Mungu tu, nikaingia tu. Ndugu yangu, nataka kukuambia ni vizuri sana ukuwe nasikia sauti ya Mungu. Kama ningesikiaga sauti ya Mungu au kumuuliza Mungu, singeenda kuanguka kwao wanabii wa uongo. Ndugu, sababu sikumuuliza Mungu na sikuwa na macho ya kiroho. Ndiyo maana ndugu yangu mpendwa, yes, you are a Christian. Kama una macho ya kiroho, ndugu mpendwa, utakutana nao wanabii wa uongo, sababu ndani yao hautawajua. Utawaona kwa nje wanahubiri, kwa nje wanasema neno la Mungu, lakini ndani yao kuna mambo mingi mpendwa. Ndio maana lazima na kuomba ndugu yangu mpendwa Mkristo, omba Mungu akupatie macho ya kiroho na masikio ya kiroho, na kila kitu chote unafanya katika maisha yako mpendwa, uwe unauliza Mungu. Sasa mimi sikukuwa nauliza Mungu pale kwenye nilikuwa, I was a Christian, yes, na nilikuwa nahubiri, lakini nilikuwa mzambi ya, na sikukuwa na Roho Mtakatifu. Let me say that is something easy. Kuna mtu anahubiri anafanya kazi ya Mungu, lakini he doesn't have a Holy Spirit, ana Roho Mtakatifu. So njo mambo ilikuwa hivyo, nilikuwa mzambi, yani nilikuwa ni ule Ukristo wa kupasha papasa, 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 let me say that. Yani ni ule Ukristo tu wa kawaida tu, tuendeni kanisani turudi, lakini Roho Mtakatifu hakuwa pale. Even if I was preaching in the church, preaching the word of God, but I didn't have a Holy Spirit. Unaona? So nikaenda, ule mama kanipatia mazababu, nikaingia katika ile mazababu yake, nikahubiri kama kawaida, na watu wakakuja, watu wakatubu. Sasa ile wakati nilihubiri, ule mama kaona gisi kanisani watu wananipenda. Juu ile wakati nimaliza kuhubiri, ikabidi nikaita watu nikamwambia njoo mtubu. Watu wakakuja wakatubu kanisani kote, watu wakatubu. Sasa ule mama, sasa nilimaliza kutubu. Sasa ule mama alikuwa hivi, ule kama nabii, alikuwa na masaa yake ya watu kuhubiri. Wakishamaliza kuhubiri wanaanza miracles, yani mambo ya kuangusha watu. Ule mama huyo kama anaitwa nabii, yani hiyo fasi sana, wakati namaliza kuhubiri, kwanza mbele anisimamishe niende kuhubiri katika madhabahu, huyo mama akanambia hivi, akanikamata mkono hivi, akanambia mi nataka nikuombee, sababu hapa kuna nguvu za giza, hapa kuna watu wa giza, wachawi wako hapa, kama una nguvu za Mungu watakuangusha. Sasa na mimi nikakubali, nikahubiri siku ya kwanza, nikahubiri siku ya pili, ile siku yake ya tatu So sasa nilikuwa nahubiri, nikasikia mahali pale kumadhabahu nguvu moja ilikuwa pale. Ilikuwa ni hubiri siku tatu, lakini nikahubiri siku ya pili. Then nikasikia kama sauti ya Mungu inaniambia acha, sitaki upande pale kwa ile madhabahu. Sasa ikabidi nikamwambia mimi siku ya tatu sisikii kuhubiri. Akasema hakuna shida. Basi nikamaliza kuhubiri, kitu chenye alinambia hivi, akanambia wakati iko na ukihubiri, ukimaliza kuhubiri yeye anaanza miracles. Miracle alikuwa anafanya kuangusha watu. Yaani anakushika hivyo, akisha kushika watu wanaanguka pu, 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 pu. Unaona? Kisha akaanza kutabiri pale, akaanza kusema Mungu anasema hivi, eti Mungu anasema eti anibebe mlimani. Kuna mambo ambayo anataka kuniongelesha Mungu. Ndugu mpendo, ukisikia mtu mtumishi wa Mungu anakuambia Mungu anataka kuongelesha, utakataa kweli? Mimi sikukataa. Nikasema Mungu kweli? Aseme ndio, lakini tutoke Burundi twende Kongo. Unasikia? Sasa there is no way nilikuwa najicontrol because I didn't have a Holy Spirit gisi nimeongea. Yani nikakubali tu. Na mimi nilikuwa na believe kila mtu wote alikuwa anajiita mtumishi wa Mungu, ule wote alikuwa anajiita kama wote tu anaita jina la Yesu, mimi nilikuwa naitika tu, mimi nakubali tu. Unaona? Sasa juu hapo kanisani tulikuwa watu walikuwa wanajaa. Watu wanajaa, ndugu yangu mpendwa. Hao watu walikuwa pale. Yaani walikuwa wako control na nguvu za giza na walikuwa wajui. So people they are following miracles. Watu wanapenda miracles. Watu wanapenda sana unabii. Yaani wakuongelesha, wakuambie mambo yao. Lakini watu wengi sana dunia ya leo, watu hawapendi yani watu hawapendi wahubiri ukweli neno la Mungu. Lakini watu wanataka miracle. Njoo ile kanisa ilikuwa tu ni miracle tu ndugu yangu. Yaani kuangusha watu na maunabii mingi sana sana unabii. Watu walikuwa wanakuja pale mahali pale wagonjwa, lakini ndugu yangu sijaona mtu hata mmoja alipona. Wote walikuwa wanakuja wanaambia maisha yao yote, kila kitu. Na pia kukuambia ndugu yangu mpendwa, hao wanabii hao, acha kufata wanabii wanapenda ma miracles. Usipende miracle ndugu yangu. Usipende mambo ya mafuta. Usipende mambo ya mafuta. Mafuta ya kweli yenye tuko nayo ndugu mpendwa ni Roho Mtakatifu. Njoo mafuta ya kweli yenye tuko nayo. Ukiwa na Roho Mtakatifu na mafuta. Sijui mambo ya mafuta yanatokea wapi. Basi to cut in short, nikakubali sababu hiyo mama wakati nikutanana naye ni watu walikuwa wanaomba kwa nyumba kama kawaida. Nikamwambia hiyo mama, mie kweli juu niko na ile nani ya nile, niko na ile nilimwambiaka Mungu nitakutumikiaka kwa mali yangu, kwa kila kitu chote niko nacho. Sasa wakati nilimkuta wako wanafanya maombi katika chumba ya maombi, nikasema hapana, toka katika, nikawahamisha, nikaambia lazima tumjengee Mungu, lazima tumjengee kanisa. Ndugu yangu, nikachukua pesa yangu nikamjengea kanisa huyo mama. Tukajenga kanisa kama kibanda tu, kibanda cha kanisa, watu wakajaa, watu wakakuwa wengi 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 kabisa. Basi ikabidi huyo mama asubuhi yake akanambia, Mungu anasema usilale nyumbani, nende nilale kwake kwa nyumba yake, juu Mungu anasema kesho asubuhi watanibeba kumlima kuomba. Ndugu mpendwa, nikaenda mlimani, nikatoka kuboda ya Burundi, nikatoka Burundi nikaenda kuboda ya Kongo, tukapita Kongo, tukavuka, tukaenda fasi moja panaitwa Uvira. Mimi ni mtoto wa Burundi na nimezaliwa Burundi, lakini hiyo siku tukaenda mimi na mume wake.
Wakati tukafika kule wakatuambia eti mlima uko juu huko. Mlima ni kama kawaida tu watu wanaenda kuomba kwenye mlima. Basi tukafika hapo, huyo mama nikakuta mama yake alikuwa, baba yake akakuwa, kisha mama akatushindikiza akatubeba kumlima. Yaani huyo mlima tukaenda tukapanda, ndugu yangu mpendwa, kama masaa 4. Eti tuko tunaenda kutafuta Mungu. Tukaenda kwa hiyo mlima ndugu. Nakumbuka aliniambia mbele kwenda kwa hiyo mlima tufunge, tusikule, tufanye hiyo siku yetu itakuwa ni siku ya kufunga tu. Basi tukapanda na njaa yenye niko nayo na kufunga, yani na nguvu sina, unanipandisha mlima wa 4 hours. Nikapanda tukaenda mlimani. Wakati tulifika mlimani, on the way mbele tufike kwa hiyo mlima, nilikuwa nishachoka sana ndugu yangu, mpaka nika give up. Nikasema jameni, huyo mlima wenye Mungu iko ni mlima gani? Wakanambia hapana, hapana, twende tu, twende tu kwa hiyo mlima. Huyo mlima iko sawa, Mungu iko pale, tunafika, tunafika. Yani there's no way nirudi back, but I'm already on the way. Unaona mlima pale, lakini wanaambia mlima wa dakika tu kidogo tutafika tu. Nilikuwa nikachoka. Sasa nakumbuka wakati nilikuwa njiani, roho nikakuwa nashtuka, nasema jameni, huyo Mungu tunaenda kutafuta mlima ni Mungu gani? Basi tu nikasema let me go, nikaenda tu. Wakati nikaenda mpendwa, mbele tufike kumlima hivi tulishauona hapa kama dakika 5 6, kukatokea katoto kamoja kakakuja na mama umoja. Huyo mtoto nikamwona na niangalia na nicheka sana. Nikashituka nikasema, nikaona huyo mtoto ananipatia maji. Alikuwa na maji hivi kwa chupa anakuja nayo. Huyo mtoto akanambia, wamenambia nikie kukuchukua. Sasa mimi najiuliza, nani alikuambia nikie kukuchukua? Nani ananijua? Yaani ile akili ya kifahamu ya mwanadamu ikanikuia, nikasema okay. Akanambia maji hii, kamata hii maji. Pale pale nikasikia sauti inaniambia usinywe hiyo maji. Na nilikuwa na kiu sisahau, na nilikuwa sijafunga, nilikuwa nafunga. Lakini nikachukua hiyo maji, nikasikia sauti inaniambia usikunywe hiyo maji. Nikachukua hiyo maji nikajimwangia tu. Basi tukaenda tukafika na kale katoto kakaingia. Sasa hapo mahali tulikuwa kumlima ni kama hivi mlima, lakini kuna cave. Yes. Yaani kwa nje ni mlima, lakini kwa ndani yani unaona kama ni nyumba. Sasa kwa hiyo mlima kulikuwa kama, unajua Wakristo wakaenda mlimani wanakuwa naandika majina what can I say? Wanakuwa naandika tumahitaji hitaji hivi kwa makaratasi tunafungiwa fungia. Sasa nikaona mahali pale tulikuwa kama unajua tu maombi kama tukaratasi twa maombi ya Wakristo wanabandika bandika kule mlima. Basi tukaingia kwa ule mlima huo tukakuta kuna watu na tukakuta kulikuwa na ngoma na Biblia na wale watu walikuwa naomba pale. Basi ule mama wakati tumeingia kwa ule mlima akaona wale watu akawa anakasirika, ni kama gisi apendi, akasema ni kama gisi my mission, yani mission yangu imekufa, watu wataniharibia. Kabidi huyo mama juu iko na hiyo mambo ya unabii, mashetani namuongelesha, akakuta wale watu kumwenye mlima, akaanza kuwaambia maunabii, Mungu amesema, Mungu amesema. Wale watu ikabidi wakaenda, wale watu wakashukuru Mungu, wakasema Mungu ametuongelesha, tumepata jibu, wakarudi. Yaani ule mama amefanya hivyo awapatie unabii juu atupishe ye amalize mission yake. Basi wale watu wakaenda. Wakati wakaenda, mimi sasa tukaanza kuomba ndugu yangu na kuimba. Nataka kukuambia kitu kimoya mpendwa ndugu yangu Mkristo. Acha kufatafata wale watu wanaendaka kumamilima kuomba. Sikatai, kuna milima ingine Mungu iko kweli, na milima ya mingi sana ndugu yangu mpendwa, shetani amekaa kule na mapepo. Watu wanaenda kule kumlima, Unakuta mtu anaenda pale anaanza kuomba, anatingizika, anatingizika, anatingizika. Wewe unafikiri is the Holy Spirit. It's not Holy Spirit. Wengi wao wako nakutanana na mapepo kule juu. Unajua wakati shetani walimwangushaka, shetani alianguka na wamalaika. Kuna wamalaika shetani alianguka nao. Kuna wamalaika ambaye hao wamalaika wengi wao walianguka kwa maji kwenye bahari na wengine wakaanguka kwenye mamilima. Sasa ndugu yangu usikie, ule mlima. Sasa huyo mama wakaanza kuhubiri, tukaimba, tukamaliza kuimba. Ndugu yangu, fika pale wakanambia hivi, sasa Mungu anataka kukushughulikia. Mungu alikuita kwenda mfanyia kazi, amekuita pale Uingereza juu mfanyie kazi. Uko mtumishi wa Mungu lakini unakosa wa malaika wa kufanya nao kazi. Sasa Mungu anataka kupatia malaika mtafanya kazi. Wakanambia hivi, simama hapo kwenye mlima, mlango wa mlima, kuna malaika Mungu anataka kushusha mwenye mtaenda naye kule Uingereza, mtafanya naye kazi. Ndugu, nikasimama kwenye mlima. Kisha ule mama akasema mama yake anikamate na mme wake wakanikamata. Mama akanikamata huku mkono huyu na bwana mme wake akanikamata huyu mkono huyu. Kisha wakanambia eti huyo malaika ana nguvu, yaani huyo malaika akikuja atamwangusha. Ndugu yangu, nikasimama pale kwa ule mlima, mama ananikamata hapa, mamake huyo mama na mme wake ananikamata huku. Yaani wakanambia malaika sasa nashuka, are you ready? Mimi nikaambia niko tayari. So huyo mama akasema mbona nakuona roho yako uko tayari? Mimi nikajiuliza, sasa huyu mama yeye anasema roho yangu iko tayari, mimi natoka Europe, natoka Burundi, naenda huku navuka maboda, kwa nini niko ananiambia siko tayari? Aliniuliza kama mara tatu, uko tayari? Mimi nikasema niko tayari. Asia Ishua, mbona tunaona roho yako iko tayari? Nikamwambia yes, niko tayari. Hasa sikujua ni tayari ya nini niko nanambia. Kumbe ilikuwa ni tayari ya kunisacrifice. Unaona? Njoo ikabidi wakati nimesimama hapo akanambia basi Mungu anataka kushusha malaika mwenye mtafanya kazi. Ndugu yangu mpendwa, wakati nisimama kule mlima, kitu kilishuka kupitia kule mlima, hata sijui kinatoka wapi, kikaingia hapa kwa mgongo. Nikasikia kitu kiko kigumu kikaingia mpaka kumgongo yangu. Yaani kitu chenye kiko physical, haiko spirit eti imelala, nilikuwa macho nasikia. Hicho kitu kiliniingia, nikasikia nguvu naniingia, nikatetemeka. Yaani nikataka kuwa, yani hao watu waanguke, lakini unajua wamenibana. Na hapo kwenye mlima kulikuwa mamajiwe. Sasa ni lazima wanishike juu hicho kitu. Njoo huyo mama anasema mshike, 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 kisimwangushe hicho kitu, kisimwangushe. Yaani wakanishika, wakanishika, wakanishika. Baadaye nikaanguka pum. Sasa acha nikusomee ndani ya maandiko. Ni kitu gani kimeniingia ndani ya maandiko ujue ndugu yangu mpendwa. Acha nikusomee katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 14. Utaelewa ni kitu gani kimeniingia kwa mgongo. Ile wanasema eti ni malaika wamenipatia kufanya naye kazi. Mungu aturumie. Ufunuo 16 mstari wa 13 mpaka 14 inasema hivi. 13 14 nasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyayo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Unasikia ndugu yangu, kile kitu ameniingiza, Biblia inasema ni ile roho chafu, ni roho ambayo wanabii, ni roho ya vyura.
ambayo ile roho ya wanabii wa uongo wanatumia kufanya miracles. Basi sikujua mpendwa, kile kitu kikaingia kumwili yangu. Baadaye nikaanguka chini. Ule mama, yani ufahamu wangu ukawa unatoka. Ule mama wakati nilianguka chini akaanza kunishika kwenye mguu, iko nanambia, namwambukizia, namwambukizia, kazi zangu zote niko nafanya, kazi zangu niko nafanya, niko namsikia, lakini mimi nimelala hapo chini, niko na samba samba, niko na samba samba tu, yani nasikia kile kitu kinatembea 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 kwa mwili. Ikabidi dakika kidogo wakanambia piga magoti, nikapiga magoti pale. Wakanambia hivi, ule mama kanambia eti aseme macho yako ifunguke, eti masikio yako ifunguke. Hapo iko na niombea ndugu yangu mpendwa. Baadaye kidogo, ndugu yangu, acha nikwambie, kuingiza mtu vitu vibaya, kuingiza mtu uchafu, urozi, ni vitu vinaingiaka in 5 minutes. Yani sijui kama dakika ngapi kwa kusema hivyo vitu viliingia katika ndani yangu. I don't think so vilikamata even 10 minutes. Na kuambia ilikuwa second, pa, tayari shetani ashaingia katika maisha yako. Ni vigumu sana, yani easy easy kuingia. Toka sasa mpendwa ndugu yangu, yani ilifanya shida hivi kwa kusema hivyo vitu vitoke katika maisha yangu. So ule mama kasema tumemaliza kazi, so hivi sasa twende tushuke. Lakini leo yani akanambia hivi, Mungu amemwambia usirudi nyumbani Burundi, yani baki huku Kongo, yani mwende kama mahali kama hotelini, kuna wengine wa malaika watakuja. Ndugu yangu, wameshatia malaika umoja kule kumlima umoja, kisha wakanambia eti kuna malaika wengine au malaika watakuja, kisha hao malaika tena watakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Ndugu, tukashuka chini, tukalala kwa hoteli usiku. Sasa wakati tulikuwa usiku, ule mama kanambia saa 9 ya usiku njoo wa malaika watakuja. Akanambia wakati hao malaika watakuja saa 9 ya usiku uniamshe. Nikamwambia okay sawa. Ule mama tulilala naye chumba moja. Ndugu, kwa sababu ya mchoko kupanda mlimani na kushuka, nikasikia nachoka, yani nilifika tu kwenye kitanda hotelini nikajitupa tu pa. Na hizo nguvu za giza zenyewe kwa tia ndani ya mwili yangu, nilikuwa kama sio mimi tena. Ndugu, wakati nililala ikafika kama saa 9 nikaanza kusikia kitu kinanguruma. Nikaanza kujiuliza ni kitu gani kinanguruma? Yani kitu kinanguruma kama simba. Nikajiuliza hicho kitu kinanguruma kana simba kama ni kitu gani? Nikasikia hicho kinaniamka, amka, amka, amka. Nikasikia hicho, yani hicho kisimba kio kinaniamsha. Sasa mimi nikaamka, nikawa na woga, kukimbia siwezi kimbia, ndaenda wapi? Nani atanisaidia? Mimi nasikia hicho yani kisimba kimenguruma kiko pale. Mimi naangalia, mimi naona ule mama njoo tuko na huyo mama. Lakini mimi naona simba njoo kuna nguruma pale. Ndugu yangu mpendwa, ikabidi akanambia amka. Nikaamka, nikaikaa. Wakanambia sasa hivi tunakupatia mamlaka, uende kule Ulaya, tumekupatia nguvu, tutakufungulia kanisa kubwa, utakuwa na kanisa kubwa, wazungu watakujua, mataifa nzima watakujua, ulimwengu utakujua, mataifa yote watakujua. Yani shetani mpendwa, kama nataka kukutafuta, hakuna siku hata moja atakwambia mambo mazuri. Shetani ni muongo. Biblia inasema seme shetani ni baba wa uongo. Unajua wakati anakuja kukupropose, akwage anakuambia vibaya, atakwambia vizuri, vitu vya kuvutia, vitu vitamu. Lakini ukumbuke mimi walikuwa shaibeba akili yangu tayari, ilikuwa sio mimi tena.
Yani chochote watanambia ndaitika tu, sababu kwa shatosha mind yangu kwanza kunibeba kwanza kumlima, kunitutia hivyo vitu, hata siwezi hata kuwaza ni vitu gani. Lakini ndugu mpendwa, sababu ilikuwa ni mpango wa shetani, alikuwa shafanya katika maisha yangu tu kunikamata tu. Ikabidi sasa hizo mapepo zikaongea pale, mashetani sijui vitu gani vikaongea, vikamaliza kuongea vikaenda. Asubuhi tukarudi. Wakati tukarudi Bujumbura, ndugu yangu sikia, nilitoka Uingereza nikaenda Bujumbura. Wakati nilifika Bujumbura, nafika hotelini, tulikuwa na mama. Mamangu aliniona. Yaani pale pale nilikuwa nilichange sura, ilikuwa tena sio mimi. Ilikuwa tena sio mimi. Mamangu aliniangalia. Mamangu hivi njoo aliniambia ati wakati ulitoka mlimani kule Kongo nilikuona haikukuwa wewe. Kwa nini mpendwa? Sababu yani mimi wamenichange, sasa wananivalisha ingine sura. Basi ikabidi nikaikaa pale, wakanambia tena leo usilale kwenu nyumbani, eti niende kesho usiku tena kuna wamalaika tena watakuja. Yaani ndugu yangu mpendwa, be careful na hao watu nasiaga malaika, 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 malaika. Malaika ni ma messengers, ni watumishi wa Mungu. Ni kama gisi mimi na wewe tunamtumikia Mungu. Hatuhitaji wa malaika ndugu yangu mpendwa, tunahitaji Roho Mtakatifu. Hatuhitaji malaika. Be careful na watu wanakuwa wanaongea wa malaika watakuja. We don't need malaika, we need Holy Spirit. Only Holy Spirit we need. Wa malaika ni kama watumishi kama mimi na wewe ndugu yangu mpendwa. Sasa wa mama kwa kweli ministry zao ilikuwa ni malaika atakiwa kufanya miracle. Malaika yeye ndio ataleta uponyaji. Yes, I know malaika ziko. Hatukatai wa malaika wako. They are messengers. Malaika wako pale. Malaika wanaweza kuja wanakuchunga. Tuna wamalaika walinzi. Biblia tena inasema kuna wamalaika wa Gabriel, kuna wamalaika wa Mikael, kuna wamalaika wa, yani malaika ni nyingi. Lakini malaika hata kuja kuingia ndani ya mwili yako. Unasikia ndugu yangu? Ndani ya mwili yako hahitaji kuingia kwa mwili yako. We don't need angel to come in your life. Akuye malaika pale, they are our God, banatulinda, wanatuchunga. Sasa ikabidi akanambia wa malaika, wa malaika, I wish leo wakati ningekuwa hata na fikira au naelewa vizuri, singekubali wa malaika. Ikabidi usiku hiyo siku sikuenda fasi, nikalala tena kwa hiyo mama. Akanambia wa malaika tena watakuja, hatujamaliza kazi. Mimi nikasema yes, nakubali tu. Yaani ni kambuzi kakondoo tu, wanabeba, wanabeba tu, wanabeba. Ikabidi ndugu yangu mpendwa, usiku ikafika kama saa 4. Ule mama alikuwa aliniambia tununue kama clothes za kufanana, nguo ya kufanana ndugu yangu. Yaani akavaa nguo ya kufanana, inafanana yake na mimi inafanana yangu. Tunafanana na akanambia, walimwambia eti tununue na vitambaa vya kufanana. Haiko hiki kama hiki kitambaa changu. Ilikuwa just normal clothes, Africa clothes. Basi ikabidi ule mama kanunua nguo ya kufanana, nami nikanunua nguo ya kufanana, tukafanana yani. Akanambia seme usiku wakati wa malaika watakuja lazima tuvae manguo ya kufanana. Tukavaa manguo yote ya kufanana. Na walimwambia ile siku eti nunua kuku. Nunua kuku. Ule mama huko kumlima akawauliza, mimi njoo ninunue? Wakamwambia hapana, wewe njoo nunue kuku. Yani celebrate, mfanye celebration.
Promover TV, a home of testimonies.